Kufundisha kitu kimoja cha msingi kitakachokusaidia ni kuonesha wana wa Israeli kuna wakati Mungu aliwapa hichi kitu na aliwapa ili iwasaidie adui zao wasiwaguse. Kinaitwa utisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Kutoka 20 mstari wa 20. Alafu tutaangalia na Kutoka 23 mstari wa 27. Hayo maandiko mawili. Kutoka 20 mstari wa 20. Tuko pale. Naomba tuone. Maandiko nasemaje? Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu. Utisho wake uwe wapi? Uwe wapi? So watu wanaogopa sio kwa sababu wanaogopa, wanaogopa kwa sababu mnatisha. Anaweza akawa ni mwanamke lakini akawa anatisha. Hujaiona ofisini mtu ametoa kafara, watu wote wakiingia, wewe wanaume wamevaa tai, samahani boss, samahani boss, samahani, samahani. Watu kwa nini wanamuogopa? Hata sometimes wewe umeokoka unaanza kujiuliza kwa nini wanamuogopa huyu mtu? Kwa sababu wewe umuogopi. Hata yeye mwenyewe anashangaa kwa nini umuogopi? Kwa sababu rohoni tayari ameshavishwa sura ya simba. Wewe hujai kusikia mtu unaambiwa amevalishwa sura ya chui. Kwa nini amevalishwa sura ya chui? Amevalishwa sura ya chui ili ninyi nyote taifa wote muone chui. Kwa nini sura ya simba? Ninyi nyote muone simba. Akiongea neno moja, inawezekana akaongea kwa ulaini, lakini nyie wote mnafyata mikia. So hey, yani watu wanamuogopa. Kwa nini wanamuogopa? Rohoni amepewa territories. Amepewa mamlaka katika nchi. Amepewa mamlaka. Lolote analoongea yeye ndo anasikika. Kuna mtu ambaye hayuko kwenye madaraka, hayuko kwenye kiti, hayuko kwenye nafasi, lakini kwa sababu ya sauti za kafara alizozitoa, zile kafara zinampa sauti kwenye nchi. Very dangerous. Then akiongea hata wenye mamlaka, wenye nafasi wanasema sawa mkuu, sawa mkuu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia kwenye kitabu hicho cha, twende mstari wa 20 na sura 23 mstari wa 27. Kuonesha utisho ni kitu halisi, ni kitu cha kiroho, ni silaha ya vita. Watu wakuu wote wana utisho. Ni either umezaliwa kwenye madhabahu ya Mungu au umezaliwa kwenye madhabahu za giza. Na ndio maana ukiwa mtoto wa Mungu lazima ujifunze kuomba, kwa sababu kama usipoomba kuna kitu utakosa. Angalia, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha. Sitawapiga kwa fimbo, nitawapiga kwa utisho. Sitawarudisha nyuma kwa risasi, nitawarudisha nyuma kwa utisho. Nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Sio kwa sababu ya silaha zako, nitatuma utisho. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sasa utisho unatengenezwaga na dhabihu au kafara. So unapoanza kupambana vita vya ukuu, Mungu amekupeleka kwenye eneo fulani ukafungue biashara yako. Usiende kawaida. Usiende kawaida. Wanapokuja na kafara zao, wanapokuja na dhabihu zao za giza, wewe usiende hivi hivi. Nenda kwa jina la Yesu. Nenda kwa damu ya Yesu. Hakikisha unafika kwenye lile eneo, unanyunyiza damu ya Yesu kila mahali. Damu ya Yesu ni silaha inayoshughulikia kafara. Mmenielewa ninachoongea? Mmenielewa ninachoongea? Umewahi kuona mtu amekaa amefungua biashara mahali, miaka haiendi, miaka haisogei. Tatizo sio biashara, tatizo sio uzuri wa bidhaa, tatizo ni eneo limefungwa limkatae. Na kwa sababu umeshindwa kuwa mtu wa rohoni, kujua silaha za kiroho, unafeli. Kwa nini unafeli? Unafeli kwa sababu umeshindwa kutambua silaha za vita vyetu. Silaha za vita vyetu. Maandiko yanasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu, katika jina la Yesu aliye hai.
Anga likanikubali, anga likanikubali, watu wakanikubali. Watakaosikia jumbe mioyo yao ikawake moto, wakaamke katika roho, wakaamke kuomba. Haya ndio maombi yangu ninayoomba nikiwa nahubiri. Mungu, ninaomba popote nitakapohubiri, watu watakaposikia mioyo yao ikawake moto, wakasikie hamu ya kukupenda, hamu ya kulitafuta jina lako kwa nguvu, wakajisikie kuanza kuomba, wakajisikie kuanza kukutafuta. Waliokuwa chini wakainuke, waliokuwa wameangushwa wakaamshwe. Umeelewa ninachoongea? Angalia, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Sasa utisho unakufanya hao watu waanze kufadhaika mbele yako, maana yake wawe mateka wako. Wawe mateka wako. Kuna mahali utaenda unakutana na dini zimefunga eneo. Dini kama ilivyo kwetu huku. Inachukua nguvu ya Mungu kupenya. Na in fact tumewatisha na wametishika. Tunajua ya kwamba tumewatisha na wametishika. Unajisikia raha mkienda sokoni watu mpaka wanaogopa. Wanasema hawa watu wasihubiri hapa. Wasihubiri hapa. Yaani mnaenda kuhubiri inakuwa kama vita. Nani amewatuma? Kwa nini? Kwa nini nyie mnakuja hapa mnahubiri? Kwa nini? Kwani lini tumekatazwa kuhubiri na serikali? Usihubiri hapo, usihubiri, usihubiri. Tunaomba kibali kwanza, kibali kwanza cha polisi, kibali kwanza cha serikali. Wewe toka lini kuhubiri mtaani? Hatuendi kuhubiri maneno, tunaenda kuhubiri neno la Mungu la kweli. Na ndio maana wanatikisika. Mwanyime umeme. Unajua tukienda kuhubiri sokoni kuna wakiona mnawapa umeme, mwanyime umeme. Ogopa hapo ni mwenyekiti wa soko. Anasema mwanyime. Afadhali angekuwa tu ni mtu mwenyekiti mwanyime. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi. Now you will understand ya kwamba silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Maanake pale kulikuwa na kangome. Sasa hivi kameangushwa. So unapoangusha ngome, kila siku mnapoenda kuhubiri, ne Yesu anaokoa, mnafika pale katika jina la Yesu, kila uchawi tunaufuta, tunaufuta, tunaufuta. Yeye ameweka ndumba zake pale aloge watu wote, wao wanamsikiliza yeye. Sasa hivi watu wanambishia. Anagundua wale vijana kila siku wanakuja hapa wanaharibu ndumba zangu. Wakishamaliza huku kikaragosi changu hakifanyi kazi. Kwani anaambia sasa kuanzia leo. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na nasema Bwana atume utisho mbele ya adui zako. Nasema hii ni silaha ya kiroho. Sasa imagine Mungu anasema sitawapa mabunduki, sitawapa risasi, ndawapa silaha inaitwa nini? Utisho. Alafu anasema mtakapotokea watu watakuwa wanafadhaika. Unajua maana ya kufadhaika? Yaani watu hawa jamaa wamesema wanataka shilingi ngapi? Tuwape, wape tu, wape waondoke. Nasema Mungu atume utisho mbele yako katika jina la Yesu aliye hai. Atume utisho mbele ya adui zako katika jina la Yesu aliye hai. Wakakuletea zawadi na fedha katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama hawakupendi wakalete zawadi wakasema tunakupa hata kama hatukupendi. Pokea, pokea, pokea. Nasema pokea katika jina la Yesu aliye hai. Wakakupandishe cheo hata kama hawakutaki. Wakakupe gari hata kama hawakutaki. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Bwana atume utisho mbele yako, atume utisho kwenye biashara yako, atume utisho kwenye kazi yako, atume utisho kwenye huduma yako. Waliokuwa wanadharau huduma yako, kuanzia leo wakaone utisho wa Bwana unatangulia mbele yako, wakaone utisho wa Bwana unatangulia mbele yako. Kila neno ambalo litatoka kwenye kinywa chako lisiwe la kawaida, likajae moto, likajae nguvu. Utakapokuwa unaongea na wateja, wateja wajisikie kurudi kesho, wajisikie kurudi kesho katika jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Tunawashinda katika jina la Yesu aliye hai. Tunawashinda katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Tumezaliwa kushinda ulimwengu. Tunashinda wao, tunashinda kwenye biashara, tunashinda kwenye huduma. Hakuna mahali ambapo Bwana anatupeleka ambapo tutakuwa wa kawaida. Mahali popote tunapoenda tunashinda, tunapenya, tunapenya, tunapenya. Piga kelele, sema haleluya. Paza haleluya. Paza Haleluya! Wanyonge hawataingiaga kwenye hizi nafasi. Watu waliobeba utisho ndio ambao wanapenyaga. Wewe nikwambie ukweli, ukizidi kuwa mnyonge utabaki hapo hapo. Kataa unyonge. Kataa unyonge. Sasa mimi sitakuwa mnyonge, sitakuwa mlegevu, sitakuwa mlegevu, sitakuwa mchovu. Yoshua 18 mstari wa 3. Yoshua 18 mstari wa 3. Hata lini mtakuwa walegevu? Yoshua 18 mstari wa 3. Yarabahado shatelebrahades yando labakadies. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu? Moja ya tatizo linalofanyaga watu wasimiliki vitu ni ulegevu. They are too baby, they are too baby. Wako rojorojo, mlenda mlenda. Kwenye kizazi tulicho nacho tunahitaji watu watakaoinuka kama wakina Moses Kulola, watakao kuwa wakisimama mahali wakisema tu Yesu ni Bwana. Kiwete kule atupe kibaiskeli chake, aluke, aanze kutembea. Mungu anatafuta watu kama hao watakaosema ulegevu imetosha, kuwa wa kawaida, kanisa la kawaida imetosha, kuwa wahubiri wa kawaida imetosha, kuwa wafanyabiashara wa kawaida imetosha. Wanaoweza kufanya biashara ni watu ambao wana moto, wanaoweza kufanya huduma ni watu wenye moto, wanaoweza kutangaza habari njema ni watu wenye moto. I carry fire. I carry fire. Achana na mambo ya kawaida kwenye kizazi chetu. Watu wanaochagua kwamba wao watakuwa baridi waache, wanaochagua watakuwa vuguvugu waache. Hatutakuwa walegevu kwenye biashara, hatutakuwa walegevu kwenye huduma, hatutakuwa walegevu kwenye ndoa zetu, hatutakuwa walegevu. Tunainuka kama mashujaa. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Paza haleluya. Ukiingia sokoni watu wajue kabisa ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ukiingia kwenye biashara watu wajue ya kwamba yule jamaa ambaye anatembeaga na Bwana ameshaingia. Oh my God, nasema watu wakajue ya kwamba Bwana, haya, wajue ya kwamba Mungu anakaa ndani yako, wajue Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, wajue ya kwamba damu ya Yesu iko pamoja na wewe. Haya, watu wakajue, watu wakafahamu, sitakuwa mlegevu, sitakuwa mlegevu, sitakuwa mlegevu, sitakuwa mlegevu kwenye kizazi changu, sitakuwa mlegevu kwenye familia yangu, sitakuwa mlegevu kwenye taifa langu, sitakuwa mlegevu. Hey, Jaliska baharo sadiama. Nisikilize keti. Nisikilize kitu kimoja cha msingi. Shetani, nilikwambia wiki iliyopita, anainua watu vijana ambao anawatuma kama mishale kuliharibu taifa. Unakutana na vijana ameokoka, lakini kwenye simu yake amejaza singeli. Ameokoka, ukimkuta kanisani ni kama vile amejaa roho, lakini kwenye simu yake amejaza singeli. Maana yake ndani yake nyimbo zinazoimbwa ni singeli. Amejaza nyimbo za Diamond Platnumz. Amekaa pale, lakini ukimkuta kama ameokoka hivi. Shetani anageuza kizazi kimwabudu shetani, at the same times kimwabudu Mungu. Nasema haitakuwa kwenye kizazi changu. Nasema haitakuwa kwenye kizazi changu. Asijui kuhusu wewe. Nasema mimi Bwana Ratoshi Akaba nitabeba moto everywhere. Taifa litajua ya kwamba kuna kijana anaitwa Mbembela. I don't care shetani amepanda magugu kiasi gani, the fire is here. Mahali popote nitakapopita mimi nitakuwa kama yule wale mbweha waliofungwa moto na Samson. Natokea mahali napitisha moto, natokea mahali napitisha moto. I know. Mungu nifunge mimi moto. Sitaki kuwa mlegevu, nifunge mimi moto. Funga moto kwenye mabega yangu, funga moto kwenye mgongo wangu. Niko tayari kuingia kwenye biashara nikiwa na moto. Niko tayari kwenda kwenye huduma nikiwa na moto. Niko tayari, niko tayari. Sitaki tu kuwa pastor. Pastor maana yake nini kama una moto? Apostle maana yake nini kama una moto? Prophet maana yake nini kama una moto? Evangelist maana yake nini kama una moto? Mwalimu na mwinjilisti maana yake nini? Unahitaji moto. Achana mambo ya kawaida haya.
Achana mambo rojo rojo. Yoshua anauliza wana wa Israeli, mtakuwa walegevu hata lini katika kuingia kwenu kuimiliki hiyo nchi? Hakuna walegevu wanaweza kumiliki, hakuna. Hakuna, pamoja na kwamba Bwana amewapa, ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa. Pamoja na kwamba amewapa, lakini ni walegevu kuingia kumiliki. Mungu aliniambia kwamba huduma hii itakuwa kubwa sana, itafika mikoa yote ya Tanzania, lakini Afrika Mashariki na Afrika. Tunamwamini Bwana, lakini bado you are too baby. Too baby. Wakikusema vibaya tu unajing'ata-ng'ata, unatia huruma, unataka kanisa zima lijue walivyokusema, unataka kila mtu aambiwe namna ambavyo wamekuenezea habari zako za uongo. Unajua, mke wangu akawa ananiambia asubuhi, unajua mume wangu, shetani akitaka kuharibu anatumia udhaifu wako huo huo. Unaendelea nachoongea? Akasema unajua sometimes wewe unawezekana ukawa umekosea, umesema uongo. Sawa? Alafu watu wakwambia umesema uongo. Na wewe ukatoka kujitetea. Hey, mimi sio mwongo, sio mwongo. Shetani ndo anakutumia hivyo hivyo kukuharibu. Umeelewa ninachoongea? Ulegevu. Uko tu mlegevu. Rojo rojo. Na kama umeumizwa ukakataa kupona, ukaendelea kukitumia kidonda. Unajua mtu anayeonyesha kidonda chake mara zote anaonesha hakiwezi kukauka. Mtu anayeonyesha kidonda, ili kidonda kikauke upaswi kuonesha watu. Waga tunafunika. Kwa nini tunafunika? Tunafunika kwa sababu hakipaswi kuonekana. Every time unapoonesha kidonda hiki hapa, unajua nilipata ajali hiki hapa, utapona lini? So tunalo kanisa ambalo kila siku lina bleed, linatoa damu. So unakuta kuna mmoja anamvujia damu mwenzake. Unajua hiye aliniumiza na mimi pia aliniumiza na mimi pia. Na mimi aliniambia hivyo hivyo. Hey, hili kanisa wanatusema sana. Watu wote wana bleed, huyu ana bleed, huyu ana bleed hapa. Angalia hata mimi mgongoni hapa alinichoma na mkuki. Hey, mimi angalia hapa tumboni. So kanisa zima, pamoja na kwamba ukikuta watu kwenye kuabudu watu wanalia. Wamejaa roho, kumbe very dangerous. Mungu anatafuta jeshi ambalo halitakubali kuumizwa kizembe, halitakubali kubeba vidonda kizembe. Nasema katika jina la Yesu, na sisi tumeshapatikana, tutakuwa askari wa Bwana. Tanzania itawaka moto, Afrika itawaka moto, watu wataona, watajua ya kwamba Yesu ni Bwana. Aya, Yesu atajua amepata wafanyakazi na kazi imepata mfanyakazi, na sisi ndo wafanyakazi. Bwana anaposema ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi, tunaambia Bwana maombi yaishe, tupeleke sisi watendakazi. My God, kuna mtendakazi mmoja amepatikana mahali hapa. Aya, Mungu anataka akutumie kwenye familia yako, lakini ulegevu unakufanya hawezi akakutumia. Too weak, too weak. Mungu naomba uinue kwenye familia yangu, niinue mimi niwe baraka. Nikwambie ukweli, koma. Koma. Acha kujionea huruma. Fanya mambo ambayo familia yako hapana mtu amewahi kufanya. Fanya, dare it. Thubutu. Go after it. Jenga nyumba ambayo hapana mtu hajawahi kujenga kwenye familia yako. Hakuna mtu amewahi kuthubutu kuwa mchungaji. Thubutu wewe. Nilikuwa namwelekeza mtumishi wa Mungu mmoja last week. Sema, keti. Baba, mimi naomba nisiwe ordained this time kuwa pastor. Nikamwambia mwanangu, unajua kitu kimoja, nisikilize. Unajua kwa nini shetani anashambulia familia yako? Anashambulia kwa sababu hakuna ukuhani uliosimamishwa kwenye familia. Mungu anapotaka kuiponya familia, anamuinua mtu mmoja kwenye nafasi ya ukuhani. Unanielewa ninachoongea? That's why even in your family ukiona kuna mtoto anatokea anasema nataka kuwa pastor, usikatae. Kwa sababu in the spirit kuna kitu Mungu anataka afanye. Anatafuta kuhani atakayesimama atoe dhabihu, atakayesimama atoe maombi, atakayesimama awaunganishe, awapatanishe na Baba ili ukoo upone. Then Mungu anapotaka kufanya upatanisho wa yeye na nafsi yake, Kwenye ukoo wako. Anatafuta kuhani. Akikupata utaona vitu vinavyoanza kubadilika ukisimama kwenye ile nafasi ya ukuhani. Nikamwambia sikiliza, shetani anajua ukikubali nafasi ya ukuhani rohoni, kitu gani kitatokea kwenye familia yako. Familia yako wote wameshazoea kwenda kwa waganga, wameshazoea kwenda ukiambia kwa mganga sawa, ukiambia hivi, lakini kwa nini ukisema Mungu anataka kuhani? Hapana. Maana yake anajua hapa kuna nafasi ya ukombozi kwenye hii familia. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana kuna wakati ukijiona familia yetu imejaa giza, cha kwanza acha kukimbilia pesa, jitoe kwenye nafasi ya ukuhani. Yesu, najitoa kwako niwe dhabihu. Kwenye kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza, itoeni miili yenu kuwa iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, na ndiyo ibada yenu yenye maana. So Mungu anapokuja kwenye familia anakutana na dhabihu ambayo ni wewe. Anapoleta moto anakutana na kuni, zipo dhabihu iko juu ya kuni ambayo ni wewe. So anaanza kupita kwenye familia yako kupitia wewe ambaye ni dhabihu. So lazima ukubali kusimama kwanza kwenye nafasi ya ukuhani. Sasa mimi Roho Mtakatifu nitatoa maombi, nitaamka kila siku usiku kuomba kwa habari ya ukoo wangu. Yesu, ninaomba ukoo wangu, kila madhabahu za kichawi zikapasuke pasuke, zikapasuke pasuke. Ukoo wangu unaachiliwa, unaachiliwa rohoni, unaachiliwa rohoni. Roho ya umaskini iliyokamata familia yangu ambayo hairuhusu mwanafamilia yoyote apenye kwenye level hizi za kiuchumi. Mtu anayeshika pesa nyingi familia anakuta inaishia milioni. Roho Mtakatifu, remashata kabaya ripakata. Unaamka usiku unasimamisha madhabahu. Wenzako wanaamkaga usiku wanatoa kafara za giza, wewe unatoa nini? Nimesikia mtu mmoja anaongea anasema, mimi kwenye nyumba yangu kuna chumba ambacho haingiagi mtu, hafungui mtu, ni mimi peke yangu. Kile ndo chumba kinachoamua maisha yangu. Anaongea hivyo. Unaelewa nini? Maana yake maisha yake yote yapo kwenye kile chumba. Ni madhabahu ile. So wenyewe mnacheka cheka unasema hehe, na unaenda unashake mkono na huyo mtu. Very dangerous. Jamaa amejua ukuhani wake, amejua nafasi yake, na jamaa anawaingiza wengi kwenye ukuhani wake. Na tunasema oh, ni kawaida tu. Na mnaona kabisa shetani anainua kijana na anampa magari, anampa ushawishi kwenye taifa, alafu mnafikiri ni kitu cha kawaida. Mnaelewa ninachoongea nyie? Ni wakati ambao lazima macho yako yajue ukuu haupatikani kirahisi. It is all about battles. Battles. Battles are there. Battles are there. Be intentional, kusudia kushinda hizo vita. Ukiona huduma yoyote imechanua kwenye mji, imepambana. Ukiona mtu yoyote amechanua kwenye mji na ameokoka, amepambana. Amepambana kwa maombi, amepambana kwa sadaka zake, amepambana kwa kujitoa kwa Bwana, amepambana kwa namna zote kuhakikisha ametoboa. Nisikilizeni. Hao watu ambao wanakuambia mimi nina chumba hakifunguliwagi. Wewe una chumba chochote ambacho hakifunguliwagi wewe? Wewe una chumba? Mimi nyumba yangu ni mansion, mansion, nyumba kubwa, mansion, nina study room. Una chumba ambacho hakifunguliwagi, haingiagi mtu ila wewe peke yako? Kuna mtu ananielewa? Mnanielewa ninachoongea? Mwenzenu ameinua ukuhani. Na ukimkuta jamaa dogo unamwona kabisa anatisha. Anavaa madhahabu, madole yote amejaza madhahabu. Magari makubwa makubwa. Nasema kwa kweli mwenzenu yuko very serious na madhabahu yake ya kishetani. Umkute mlokole sasa. Na wote unakuta walokole pia wanamfollow. Nasema, hey, tunajifunza mambo mengine anatumotivate. Hapana, nyie wote ni wateja wake, ni washirika wake kwa jinsi ya roho. Maana yake Mungu wake amefanikiwa kuwadaka. Mmenielewa ninachoongea? Kuna mtu mmoja anapaswa kuanza kuiamsha madhabahu yake. Unaamka muda unasema riba kata yagaba les kabrando sita libarash Inainua mikono yako. E Bwana, ninainua mikono yangu juu, ninakutolea wewe dhabihu usiku wa leo. Ninapaza sauti yangu katikati ya usiku nikijua ya kwamba wewe ni Mungu kwenye maisha yangu. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ndiye Mungu unayenipa sauti kwenye kazi, unanipa sauti kwenye biashara, unanipa sauti kwenye huduma. Kila siku unaamka huo muda unamtolea Mungu dhabihu na shukrani. Ile madhabahu yako inakuwa na nguvu. Then yeyote anayekuja kushindana na wewe, pa. Muda wangu ungeniruhusu ningekuonesha. Daudi anasema washindanao na wewe watapondwa. Watapondwa kabisa. Watafanya nini? Yeah. Huyu mtu amesimamisha madhabahu. Madhabahu yake na nguvu. Ndio Daudi unamkuta kwa sababu madhabahu yake na nguvu. Imagine jamaa amesimamisha makuhani kwenye nyumba yake wanaoimba masaa 24. Vikosi vikosi vinapokezana. Mnatoka kwa hii muda huu anaingia wengine. Masaa 24. Ndio huyu jamaa akisimama anasema mbele yao kuwe na giza na utelezi. Malaika wa Bwana wafuatia wapige. Unasema anaongeje tu hivi kirahisi? Madhabahu yake aliyoisimamisha. Mmenielewa ninachoongea? Anasema tu Bwana uwapige, uwapige. Una madhabahu inayo back up kazi zako. Bwana waangushe wote wanaonifuatia. Wanaonifuatia waangushe. Waaibike, wafedheheke wanaoniwazia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo. Malaika wa Bwana awaangushe. Jamaa anaongea eti hivi kirahisi tu. Unasema ndio watu wanakuja wanasoma Zaburi wanasema malaika wa Bwana awaangushe chini, awaangushe. Hiyo sio kwaya. Haya ni maneno ya mtu ambaye amethibitisha ukuhani wake. Ni mfalme lakini ana chumba ambacho haingiagi mtu na yeye. Na ndio maana alipokosea Daudi, mtoto wake anaanza kuumwa, jamaa akafunga, alikaa hali yanyu, amejifungia huko mpaka sasa amelala, yuko chali, anaomba kwa Mungu wake. Jamaa alikuwa anajua namna ya kubargain. Ana bargain kwenye madhabahu, ana bargain, ana bargain, ana bargain. Wewe kuhusiana tu na cheo chako una bargain wapi? Una bargain wapi? Mwenzako ana chumba chake ambacho haingiagi mtu. Ana bato, yani akitoka mle ndani ameshawashinda wote. Ameshawaangusha wote. Anasema mimi nakuua, ukizingua mimi nakuua. Sasa unasema hivi anamuuaje? Anaua kwenye chumba chake. Kile ndio chumba cha mashindano yake. Kile chumba ndio kina silaha zake. Si ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Yes. Manake hata wewe una uwezo ukakaa mahali mtu anasumbua, sema Mungu, hapana, imetosha. Imagine kuna tatizo moja limekaa nyumbani kwenu kama mlima, haujawahi kulisimamia. Lenyewe limesimama, wewe umekaa. Likisimama na wewe simama. Alafu uulize we ni nani, we mlima mrefu? Mbele ya mbembela utakuwa nchi tambalale. Utakuwa nchi tambalale. Unani we umaskini? Kabaro shatakaba. Shatakaba yagada. Mnaelewa ninachoongea? Unani we utasa? Unani we kuharibika mimba? Mbele yangu utakuwa nchi tambalale. Utakuwa nchi tambalale. Utakuwa nchi tambalale. Yeyuka. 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 Umaskini yeyuka. Umaskini yeyuka. Umaskini yeyuka. Umaskini yeyuka. Alafu unachukua bidhaa zako unapeleka sokoni. Usiku ulishauambia umaskini, unachukua biashara zako unapeleka wapi? Alafu unashangaa zinaisha chap. Sasa maana yake zinahitajika nyingi. Unaongeza. Kumbe usiku wakati unausemesha ule mlima uliinama. Ulijua kamanda ameshaamka. Rema shata kabaya. Kitoto kinaingia kwenye tumbo, kinakutana na nyumba imekaa vizuri, kinakaa. Akisemi sasa nataka nitoke, wakati ni miezi ni mitatu. Unani we mlima mrefu? You know, lazima uwe na mahali pa kuisemesha milima. Maandiko yanasema simama ujitetee mbele ya nini? Haijasema uanze kulia. Simama ujitetee. Uwe na hoja. Mlima wa umaskini umesimama, simama ujitetee. Mimi sio mtoto wako. We mlima, mimi sio mtoto wako. Anza kuyeyuka, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai.
Nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Unausemesha mlima ulio, hajasema simama uanze kulia. Ndio unasema Mungu nitoe kwenye umaskini. Maandiko hajasema anza kulia. Baba ninaomba baba, ukoo wetu wote maskini baba. Lakini we Mungu unajua, unajua. Baba unajua, unajua haja zetu kabla hatujaomba, unajua kama nahitaji hata 50,000. Unajua 50,000 itaisha, kesho utahitaji nyingine. Unahitaji kisima kisichokauka. Umeelewa ninachoongea? Watu wa jinsi walio majasiri rohoni, wanaoweza kusema na milima, ndio wanaoweza kupata vitu. Ninakuombea wewe, kuanzia leo akili yako igeuzwe. Akili yako igeuzwe. Uanze kujua kuna ukuu uko ndani yako, umefungwa ndani yako. Na huu ukuu hautatokea ukiwa unalialia. Daudi alikuwa mtu wa vita. Daudi hakuijenga Yerusalemu kwa machozi, aliijenga kwa upanga wa vita. Watu wengi wanafikiri kanisa linajengwa tu kirahisi. Maandiko yanasema Yesu anaposema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kumbe kuna vita eti. Anamalizia eti nitalijenga kanisa langu. Tulifikiri anaishia pale pale. Anasema eti na milango ya kuzimu haitalishinda. Kuna kavita tena. Kuna kushindana tena. Na Wakristo lazima tuamke. Na Mungu aiamshe akili yako. Nasema Mungu amshe akili yako. Nasema Mungu amshe fahamu zako. Nasema Mungu amshe roho yako. Nasema kuanzia leo tuamke katika jina la Yesu. Tutakapoenda kwenye kazi, Mungu amshe akili zetu katika jina la Yesu. Akuamshe katika jina la Yesu. No bargaining, we are battling. Kila mahali tunapoenda hatutakuwa tunaongea kawaida. Tutapambana vita. Tutapambana vita mpaka biashara zisimame. Tutapambana vita mpaka ndoa zisimame. Tutapambana vita mpaka ndoa zetu ziwe ndoa za mfano kwenye taifa. Ndoa yako itaitwa ndoa ya kitaifa. Ndoa yako itaitwa ndoa ya kuigwa. Ndoa yako watoto wako wanasema nataka kuwa na ndoa kama ya baba. Haya. Nasema Bwana akupe hiyo ndoa. Nasema Bwana akupe hiyo biashara. Nasema Bwana akupe hiyo miradi. Nasema Bwana akupe hiyo huduma katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema haleluya. Paza haleluya. Paza haleluya. Paza